Turkana kupitia Wizara ya Afya imewatahadharisha wakazi wa kaunti hiyo kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu wakati huu ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha nchini. Akizungumza alipozuru hospitali mbalimbali kwenye kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, Waziri wa Afya Daktari Joseph Epem anasema kwamba kaunti ya Turkana haijasajili kisa chochote cha ugonjwa wa kipindupindu kama kaunti nyingine, ila imeweka mikakati ya kukabili ugonjwa huo. Waziri huyo amewataka wakazi wa Turkana kuzingatia usafi wakati huu wa mvua kubwa inapoendelea kunyaa ili kuepuka mlipuko wa kipindupindu. Wizara ya Afya ilisema mapema juma lililopita kupitia kwa kaunti ya Kisumu, Nairobi na Migori zimekuwa na vifo baada ya watu kadhaa kuathirika na maradhi hayo.
Tumeona mvua ikinyesha hapa Turkana, na kawaida hii inakuja na majanga kadhaa. Mengine ni yale tumeona juzi, watu manyumba zao upepo imechukua mabati, pia mahospitali zimeathirika. Lakini kitu ambacho tunaweka maanani sana ni magonjwa ambayo yanatokana na wakati mvua inanyesha. Magonjwa haya ni kama kipindupindu. Tayari umesikia kuna mkurupuko wa kipindupindu kwa kaunti tatu. Hiyo ni Nairobi, Kisumu na kaunti nyingine. Na sisi pia kama Turkana, vile ujuavyo, watu wengine wa Turkana hawana machoo. So wanaweza kuwa wanaenda nje kujisaidia, na wakati mvua inanyesha inapeleka hizi kinyesi kwa maji. Kwa hivyo tumejitayarisha pamoja na madaktari wetu wa kijiji kufanya rapid hygiene and sanitation kwa kila kijiji, na ningependa tu kuwaeleza wakazi wa Turkana tuweze kuweka hali ya juu ya afya kwa maboma, tuoshe mikono kila wakati, na pia kwa mashule tuhakikishe tunakunywa maji masafi. Na kama department ya health tumefanya prepositioning of medical supplies ambazo zitasaidia kupigana huenda kama kutakuwa na hiyo majanga, lakini tunaweka maanani kuzuia ili tusipigane na